Wakati unaposikia kumswalia Mtume inakujia tafsiri gani? Wengi sisi twaona maana ya kumswalia Mtume ni kusema Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndiyo, ni kusema Allahumma salli. Tafsiri fiqhu sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Leo hapa lazima kila mahala huwa kuna kiongozi. Kiongozi ainuke, mathalan ami yangu Said Bismeti akwambia fulani, niombe na mimi Mungu mbele za umma, utajihisi vipi wewe? Shekhe mkubwa ataka mimi ni muombe Mungu. Ule shekhe wewe umuona ule wewe kwamba wamuona huyu kwangu, ndiye akwambie hebu niombe na mimi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati unapomswalia, yani wewe wamuombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sharafu, kuna fakhri zaidi ya hii? Mimi na wewe ni nani tumuombee Mtume? Pale unaposema Allahumma salli, manake unamuombea Mtume. Yani Mtume akwambia niombee, niombee. Kwa nini? Kwani wewe una haja? Nataka ukiniombea mimi usione kwamba wewe si chochote, wewe wafaa kuniombea mimi. Kuna baada ya kuwa wewe wafaa kumwombea Mtume, kuna mwingine wafaa kumuona tena hapa uko yu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wewe pale uambiwapo mswalie Mtume, manake muombee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao ingekuwa hakuna malipo, malipo ni yatosha tu kuwa Mtume amekuruhusu na wewe ufanye nini? Umwombee, ingekuwa tosha. Kwa angalia tena, bado ukimwombea yeye, Mungu kuombea wewe. Mwenyezi Mungu atutakabalie haya tumuombeao.